Mwanyabanto baichire emechando.
Biblia inasema siku moja inaweza ikaamkia
Ebuku nigo egokwana rituko erimo nabo okobokera obe kwarangerigwe.
ukawa umeitwa. Akasema hivi, miaka ya mwanadamu ni 70,
Ogateba iga emiaka ya mwanyabanto nse n'emiaka 70, naende ichire n'emechando, naende ichirwe n'obokong'u.
na tena imejaa shida, na tena imejaa taabu. Unajua tulikuwa tumeona wasichana warembo,
Twatwaire twaroche abaiseke abanyakieni, twarorire abasae b'ekieni,
tumeona vijana wenye sura, lakini vile miaka inaenda, unaona kijana alikuwa kijana, sasa amekuwa mzee.
buna emiaka ekogenda nabo okorora omosani iga akonche koba omogaka,
Msichana alikuwa mrembo, sasa amekuwa ni mama mzee.
yaani omoiseke orenge ekieni oiranire koba omo
Hiyo ndiyo taswira ya maisha ya mwanadamu.
yabuna ero makoru ya mwanyabanto aina ari obogima bwa mwanyabanto.
Hiyo ndiyo taswira ya maisha ya mwanadamu. Nataka kukujulisha leo ya kwamba siku moja utaitwa.
Atete okomanyira ero rituko erimo okorangerigwere na obogima bokwe bwa emiaka 70, yaani bukwegete ebwate emechando emenge, onye emechando noerese emiaka 70, onye n'abarogi nabo barese emiaka eyo, onye n'abaganga nabo bari mese emiaka eyo, nona abagokora toisaini nabo barese emiaka 70.
Na maisha hayo umepewa miaka 70. Biblia inasema yana shida nyingi. Kama ni magonjwa wako ndani ya miaka 70. Kama ni wachawi wako ndani ya miaka yako 70. Kama ni waganga wako ndani ya miaka 70. Hata wenye kukuona hufai machoni pao wako ndani ya hiyo miaka 70. Biblia inasema kama kukiwepo na nyongeza, kuna miaka mingine 10.
Ebuku nigo egokwana onye nyongesa nero emiaka nero ende 10 ase omonto oria okorire buya obosio bwa Nyasaye kera akorigereria omogaka oyo aetanetie emiaka eyo abwate bonus enene, yaani efamilia ebwate kogoka abande mbaba baibori babo igwe iyo igwe iyo abande mbaba baibori babo bakwete barabake, yaani mpaige tunaona 50
Kwa yule mtu amefanya vizuri mbele za Bwana. Ninapoangalia huyu mzee zaidi ya hiyo miaka, ako na bonus zaidi, yapasa familia kushangilia, maana kuna wengine wazazi wao. Sikia hiyo, sikia hiyo, kuna wengine wazazi wao walikufa wakiwa wadogo, hawakufikisha hata 50. Gusa mwenzako mwambie furahia.
ukunoyo mino motoigoka
Nataka wazee mgusane, mwambie mwenzako goka.
tabe omogaka oyo omino goka
Gusa mwenzako mwambie furahia.
mukune motoigoka
Hata mwenye atakaa karibu na mama amguse. Sisi tunakuja, sisi tunafariji watu hivyo. Amguse mama mwambie furahia tu.
ituna botokwa abantu pole motoigoka
Bwana Yesu asifiwe.
omanye sabako
Biblia inasema miaka 70
ebukwegote emiaka 70 lakini echire n'obororo
lakini imejaa shida. Wenye shida, wenye wivu wako ndani ya miaka 3.
abanyanda mwamu nabo barese emiaka ingibwene tokorese emiaka eyo
Sasa nini unatakiwa ufanye ndani ya miaka? Maana siku moja kwa Bwana ni miaka 1000.
eng'encho rituko erimo na emiaka eribwere na emiaka eribwere ni rituko erimo ebwene twarengere rituko erimo norangeri n'omonene rituko erimo norangeri igoro nechinga kiokorangerigwa ase egetabu giokomanuka omoyo mostari oyo emerongo ebere mostari
Na miaka 1000 ni siku moja. Tunapofikiria ya kwamba siku moja utaitwa na Bwana, siku moja utaitwa mbinguni, na wakati utaitwa. Katika kitabu cha Ufunuo mstari wa 20, sura ya 20 mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba katika maisha ya mwanadamu, eti Yohana akaona wanadamu wakiitwa pamoja katika kiti cha enzi, na Bwana akaleta vitabu.
ebukuniga goteba buna ase obogima bwa mwanyabanto Yohana akarora mwanyabanto bakorangerigwa ase ekerogo kia obonene nomonene akareta Yohana karese emechando ase egesiwa gia Patmo nase engencho y'enchiri
Yohana akiwa kwenye shida katika kisiwa cha Patmo kwa sababu ya injili na ubiri wale waliokuwa wanapinga injili walimshika Yohana wakampeleka Patmo akiwa kwenye hiyo shida, Yohana ako kwenye jela, maana ndani ya injili Yohana hata aliwekwa ndani ya mtungi
bari bare kopinga enchiri bakamubwata Yohana bakamwera Patmo kare ase omochando oyo kare ase echela ase engencho y'enchiri Yohana akabekwa ime y'omotungi naende bakamotwati n'amache naende mbaisanegeti Yohana bakenda komobwati gari Patmo abantu ba Nyasaye bukwagoteba aga Nyasaye akamwororia akamoterigereria amang'ana aya naende namanyora mwanyabanto ori omoke noyo omoke oyo bwate chibesa noyo otabwati omotaka noyo osomete
na wakamchemsha na maji, bado hawakutosheka. Yohana waliendelea kumfuatilia akiwa pale Patmo. Watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamfunulia akamwambia, tazama maneno haya yatampata kila mwanadamu aliye mkubwa na aliye mdogo, mwenye pesa na asiye na pesa, masikini na aliyesoma. Sikia hiyo,
igwe igo
Biblia inasema kitabu kikafunguliwa.
ebuku nigo egokwana
Hebu nisomee Revelation, some Ufunuo 20:11.
egetabu gekaigorwa mosomere yani okomana koigwa
Na kama sikuwa nimepanga nisome tu kidogo, mnivumilie kidogo tu.
no nonya tabangete moromere riakaigo
Kwa hiyo maisha yetu yamejaa shida.
abu bokogima bwaito bwichurire emechando
Nani anisaidie? Mzee amekufa na miaka mingapi?
omogaka na emiaka ere ngakwete
Sasa tuseme nini?
nkitogokwana
Ile imesoma pale ya kufikisha 80 ni 10. Ile mitatu tena, hiyo 13 ni bonus.
eyu 13 ne bonus
Haya, acha tuone kama walioko hapa kama watafika hapo.
tiga torarigereria bari bara mbaike eyo
Atakayefika hapo ni mtu ana Mungu tu peke yake.
omonto oraika abu noyore na Nyasaye bweka
Huyo mzee inapaswa mshangilie.
yaani omogaka oyo ebwenerete Naende motebe mbuya Nyasaye.
Mungu asimame na hiyo familia.
Omonene atenene na efamiri eye.
Bwana asimame na mama.
Yaani omonene atenene na omong'ina.
Na nyinyi watoto mmekuwa wazee.
Naimwe abana mwabeire abagaka.
Hata kama huyo anaitwa mzee kanisa ni mtoto.
Buna oria okorokwa omogaka bwa ekanisa na omwana.
Wazee, mtu kufika kuitwa mzee kwa kanisa ni mtoto.
Omonto goika korangerigwa omogaka bwa ekanisa na omwana.
Chinja ng'ombe tukule bwana.
Nyanya eng'ombe tori.
Alafu na mimi nikuja nikule ng'ombe ya mzee maana alikuwa rafiki yangu wa karibu.
Naende nere acharia eng'ombe ya omogaka kiagera nabere omosani omogaka.
Chinja ng'ombe tule hapa.
Nyanya akang'ombe toria.
Tukikuwa tunasema mzee,
Tokoba tona omogaka.
wewe umebarikiwa maana umeacha watoto wakiwa wamekuwa.
Aye gwaseseniwa gwaye gwatigire abana babere.
Akaenda boma moja, mama mzee ameondoka.
Akande ore efamilia eyemo omong'ina arure Abana bare abakeigo.
Watoto wako hivi. Mzee amekufa, watoto wako hivi.
Omogaka akwete abana bare abakeigo.
Tumeniambia mpendo, familia kama hiyo kweli.
Motebi omwancho efamiri buna eyo.
Yapaswa mwambie Bwana asante. Hiyo mkono mwambie Yesu asante.
Imokia okoboko motebi Nyasaye mbuya mono.
Kwa niaba ya familia, hiyo mkono mwambie Yesu asante kwa hii familia.
Imokia okoboko efamiri motebi mbuya mono Nyasaye.
Nataka niwaambie msikufe moyo.
Atete kobatebia mokwa moyo.
Hata msivunjike moyo.
Naende mobuneke omoyo.
Maana Biblia imeweka wazi.
Kiagera ebuku yaba igorere.
Maisha ya mwanadamu kwa sababu yana shida mingi, miaka yao imepunguzwa.
Obogima bwa mwanyabanto. Eng'encho abwate emechando emenge. Yaani emiaka yabo yakeirwe.
Lakini nafanya yake punguzo ni nini?
Inki gekora emiaka ekeigwe?
Mkirudia msome vizuri mtasikia nasema shida na taabu.
Yaani mokore na gosoma gota emechando na obokong'u.
Shida uko mrefu sana mpaka naangalia juu. Utabidi unakalia hapa bwana. Kalia hapa. Kalia hapa. Urefu ni yako na umebarikiwa.
Amen.
Pigia makofi. Ampigie makofi.
Amen.
Kila leo naangalia kama naangalia tena Mungu unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ajili ya mateso yanayokumba dunia. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana, ikiisha kupita na kama kesha la usiku. Mstari wa 10 unasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ya Kikisii nasema nini?
Yeke usi.